Inadaiwa kwamba huenda makaburi hayo yalichimbwa na wavamizi waliokuwa wakishambulia vijiji na kuviteketeza moto pamoja na kuwaua wenyeji, hasa katika kijiji cha Kilelengwani. Mkuu wa wilaya hiyo David Kiprop anasema kwamba wanakisia zaidi ya watu 20 wamezikwa katika makaburi hayo ambayo yamegunduliwa takriban mita 30 kutoka kwa kingo za mto Tana. Hata hivyo, harakati za kurejesha amani zinaendelea huko Tana Delta, huku maafisa wa GSU wapatao 1800 wakiendeleza msako wa silaha haramu zinazomilikiwa na wenyeji na wanaoshukiwa kutekeleza ghasia katika kaunti ya Tana River. Kaunti ambayo katika wiki za hivi majuzi imeshuhudia ghasia ambazo zimesababisha vifo vya idadi kubwa ya watu, huku wengi wakiachwa na vilema. Hapo jana katika msako huo, maafisa wa usalama waliwatia mbaroni washukiwa 20 wakiwemo chifu wawili ambao walipatikana katika msitu wa Ozi. Washukiwa hao walinaswa na mapanga 32 pamoja na mikuki 17. Washukiwa hawa walifikishwa mbele ya hakimu Justus Kituku katika mahakama ya Garsen na wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusika katika mauaji yaliyotokea tarehe 22 Agosti katika kijiji cha Riketa na tarehe 11 Septemba huko Kilelengwani. Aidha, wanashukiwa kuwa na taarifa zitakazosaidia katika uchunguzi unaoendelea. Kesi yao itasikizwa tarehe 24 mwezi huu. Joseph Kang'ethe, Citizen Nipashe.